Inatosha, inatosha. Inatosha. Ni ujinga, inatosha.
Nikifika ndani nanunua mayonnaise anytime. Kwa hiyo mtu akitokea snitch kwa maisha yangu, is up to you, nimsaidie mtu apambane afanikiwe kwenye maisha yangu.
Unajua nimepewa gari gani? Taja wewe. Sisemi mimi gari gani unajua? Unajua gari gani?
Hatutaki. Hebu tuambie, tuambie bwana.
Unajua gari gani? Unajua nimepewa mzigo gani?
Namba hii kaka.
Unajua? Mimi situmii gari namba D. Natumia namba E, yani E ni
Kuna watu wakifanikiwa kwenye maisha wanawasahau wale ndugu zao.
Meneja kama meneja.
unyama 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 unyama, kama unavyoona tuko high kabisa. Bwana, we have nothing to say more than kwamba cha kwanza niseme thanks God. Leo nimekuja nadhani ni mara yangu ya pili Kidimbwi, lakini I'm coming here for only showing people that who we are, yani sisi ni wakina nani kwenye hii Tanzania bwana, au sio bwana? Hey bwana, so sijui nisemaje leo lakini sasa si kiboko kabisa, yani kiboko.
Kaskazini kwa ya moto. Fresh TV.
Sijui niseme nini lakini all in all nazidi kuwashukuru sana watu ambao wanazidi kutusupport Shout Fit Style. For right now, katae ukubali brother, we are number one in Tanzania. Ukitaka kodi, ukitaka vitu vyote lazima upoe kwa Shout Fit Style. Wewe unabisha? Unabisha na kuuliza?
Nani anabisha kaka?
Kama ubishi basi sawa. Sasa mimi nitaongea nini? Kwa hiyo ndio itabidi tujue hivi, lakini kikubwa kingine ambacho nataka nizungumze kidogo, mwanangu wa Slays back leo amenicheki. Bwana, next week brother I'm going to drop my news. Bwana, sijui nisemeje.
Usilie!
Ndalia. Ndalia. Ndalia.
Usilie.
Ndalia kwa sababu unajua sisi ni vijana ambao tumetoka kwenye familia maskini sana.
Wazungumzie watu habari kwamba
Lakini all in all tumshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Wewe mwenyewe unajua Kaskazini Mix wanangu wote unajua tumetoka wapi. So hatuna budi kumshukuru Mungu, lakini kikubwa ni kwamba kusupport tu kazi za vijana, au sio bwana? Tunawashukuru since day one tunaanza mna support. Nimshukuru sana CEO Sharobaro wa Instagram. Bwana, tajiri kabisa, tajiri kijana kiboko. Unajua nimepewa gari gani? Taja wewe. Sisemi mimi gari gani unajua? Unajua gari gani?
Hatutaki. Hebu tuambie, tuambie bwana.
Unajua gari gani? Unajua nimepewa mzigo gani?
namba hii kaka.
Unajua? Mimi situmii gari namba D. Natumia namba E, yani E ni Elephant.
Milioni ngapi?
Alphard.
Milioni ngapi?
Mimi natumia new model, unajua bei yake.
22.
Jumlisha, jumlisha tajiri.
Naomba niongee mimi, naomba bana.
Mwache tajiri aingie.
Tajiri, tajiri.
Tajiri kama tajiri.
Unaambiwa hiyo kuna wana wakifanikiwa wanawakataa watu waliotoka nao mbali. Kuna wana
Wakifanikiwa
wanawakataa watu waliotoka nao hasa wana wanawakataa watu wanaotoka nao mbali ni washamba.
mbali
Meneja ni
wa shamba.
bana, pesa makaratasi hasara roho. Roho ikifa huwezi kuitafuta. Pesa ukizipata unatumia na marafiki zako na hang nao. Mimi nimekutana na ndugu yangu huyu. Huyu nimekutana naye 2015. Bro, naambieni ukweli, nisikizeni. Hii ni Kaskazini Mix na hii ni Fresh TV. Nisikizeni nawaambieni true story. Siigizi wala mkajua hii ni comedy au niko kwa sababu ya kupata sijui nipate kitu chochote ambacho nataka kukipata baadaye, sio kwa sababu niende trending ya no. Mimi nipo kwa sababu ya kuinspiration vijana wote. Achana vijana, hata vijana ambao ni mashuhuri. Ukiongelea mashuhuri, naongelea watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha. Kuna watu wakifanikiwa kwenye maisha wanawasahau wale ndugu zao. Kwenye maisha unaambiwa kitu lili kutoka chimbukoni. Chimbukoni ni wanaotoka nao from the scratch. From the scratch, ukitoka from the scratch unafuata from the beginning. Ukitoka kwa mfano sasa hivi unasikiza Kaskazini Mix. Kuna media unaweza kaikuta mbele ambayo iko anaenda anatangaza Kikeke mbele. Kikeke ni mtangazaji wa BBC huko London. Lakini end of the day lazima ukumbuke media ambayo kufanya interview ya kwanza maana kufanya umekuwa mkubwa.
Yes.
Unakumbuka Kaskazini, ukumbuke na Fresh TV.
Exactly.
Maisha iko hivi. End of the day maisha yanavyozidi kwenda lazima ukumbuke my favorite family. Nikwambia favorite, ujue favorite ni kitu ambacho kinachanganywa alafu unakipata kile kinakuwa kina choice.
Sikiliza kwa makini.
So mnaelewa anachoambia?
Pumbavu.
Kuna wana wengi wakifanikiwa kwenye muziki, ujue muziki mtu akistiki sana. Akistiki, nakwambia mtu akistiki sana awe kwenye lebo au nje ya lebo, ni miaka hii 4 au 5 au 3. Mitatu ndio ya mwanzo, 4 au 5. Ukiona mtu amestiki miaka 5 kavuka hapo, ujue huyo ana Mungu na ni mtu ambaye ana roho nzuri.
Diamond Platnumz sasa ana watu karibu kastiki karibu miaka 10. Ana watu waliotoka nao mbali wote, kina Moza kina nani. Kuna kwenye maisha ili ujifunze lazima uishi na watu walioto. Watu ambao wako lili wamepambana nao kwenye shida. Mimi ndugu yangu huyu alikuwa mwanangu nikafanya mpaka nimwite meneja. Gari ya milioni 22 anao yeye. 22 ni ndogo.
Hela nyingi sana.
Vyumba vitatu utoi.
Mapema sana.
Ujenge milioni 10 unajenga kawaida, 10 nyingine unapaua.
Nyumba inaenda kabisa.
Uongo?
Kweli.
Kwa hiyo kwenye maisha utakiwa kumdharau mtu uliotoka nao mbali. Meneja leo niko naye hapa tuna enjoy kidimbo. Na hela tunazo. Yaani ungekusuera mtu yote aweze kutupindua sisi. Yaani
Tunaona uko na viburungutu Sharo, tunaona unatutisha.
Subiri nikwambie kitu.
Juzi tuliona una posti picha uko na burungutu la pesa Sharo. Unapata wapi pesa Sharo?
Huwezi amini mimi napata pesa kupitia biashara zangu, lakini nikipost na inspiration wale ambao ni wapumbavu wanaamini kwenye mafanikio lazima wakatae wale waliotoka nao mbali. Na wa inspiration wale wapumbavu.
Umeelewa point hiyo?
Waonyeshe Sharo ya kwamba wewe uko serious.
Nikikwambia wapumbavu, yani nikikwambia wapumbavu namaanisha watu wote walioko kwenye kali yetu ya Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ni kubwa sana. Dar es Salaam maji yakitoka mtu anaweza akakwambia hata nyumbani kwake hajatoka.
Waonyeshe Sharo. Hebu mdogo, naomba Rich Kid.
So unaelewa? So listen my brother. Subiri basi bro. Dar es Salaam kuna mtu anaweza kukwambia maji nyumbani kwake hayatoki, afu yeye kwake akwambia anatoka. Kumbuka unakaa naye jirani nyumba ya pili, akwambia maji kwangu yanatoka afu kwake hayatoki. Kwa hiyo haya maisha, pesa makaratasi sasa roho. Pesa watu tunatafuta, bi pesa ninazo kibao. Tumelewa kidimbu sasa ndio muda
Waonyeshe Sharo, waonyeshe.
hizi zimebaki.
Mwandishi.
Na kwenye gari tunataka twende, tunaenda na hela zipo kwenye dashboard, na miamala pia nilotuma ninayo. Na simu ninayo iPhone 14.
Alafu wakumbusha kitu kimoja kwamba sisi tajiri kuonyesha hela sio kwamba tunawanyosha watu. Hapana, tunawa inspire watu kwamba kila kitu kinawezekana.
Tuna inspiration. Basi. Na ngoja.
Hizi ni nguo tu.
Manager listen. Na iPhone ngoja kwambie.
Una biashara nyingine. Nguo tu. Sio umeelewa? Nikizungumzia nguo unajua, sio umeelewa? Unaelewa maana nguo? Sisi hatuuzi roho, tunauza kazi kweli.
Meneja, wanajua una kipara, mtu wa kofia.
Yaani wewe vaa uvavyo, vaa uvavyo. Usipofika Sharo Outfit Style hujavaa blaza. Unaona hujavaa.
Hujavaa, hujaja mjini.
Yaani kuna angalia.
Wewe unakuja Dar es Salaam, wewe mimi nimevaa nguo.
Umevaa wapi?
Sharo, watu wanasema eti Zuchu, kuna moja kati ya shabiki aliandika Zuchu anaimba mziki wa kiutuzima lakini anavaa kama mtoto. Sharo ana nini la kuweka kwenye mavazi ya Zuchu?
Ngoja niongee kuhusu Zuchu, nikwambie Zuchu ni my sister na mimi nimefanya sana kazi. Nisikizeni, Zuchu watu wanamzungumzia kwa sababu ya kitu hichi. Ujue Zuchu ni msanii ambaye anaimba vizuri sana, alafu ni mwandishi. Ukishakuwa mwandishi unaambia lazima upigwe majungu mengi unajua. Zungu ni mwandishi. Kwa hata Zuchu hata akivaa kitu chochote watu wanaweza kumuona ile kakosea. Lakini end of the day of the day watazidi kumuelewa. Ndio kwanza kapokea free majuzi. Kwa hiyo end of the day of the day watamuelewa tu nini maana yake na akivaa chochote kwa nini kinakaa au kwa nini unamkosoa. Ujue unaambia mtu yenye matunda siku zote unapigwa mawe. Kwa hiyo ukipiga mawe pale anadondoka matunda, matunda ndio yule Zuchu. So unaelewa? Zuchu ana baya, anafanya show Marekani, ndio maana show ya kwanza alifanya akazingua, kaipost. Kazingua. Kuna msanii gani Bongo ashakuposti show kazingua?
Mbali sasa hivi.
Hakuna. Zuchu yuko hivi.
Amenyoka.
Juzi kajaza ka post.
Kama lula.
And after the day of the day wakija kwetu sisi. Tunaelewa? Kwetu sisi tunanyosha maisha, ndo haya haya tunaishi binadamu, ndio tu enjoy. Tuko kidimbu tuna enjoy na show ya Mbosso. Mbosso kajaza sana. Kidimbu haijawahi kujaza kama hivi. Tokea amefungua hii kidimbwi, mimi leo ndo naongea shaba Instagram, hajawahi kuijaza kama hivi. Kidimbwi itakiwa tafute contact kila siku. Na contact yenyewe haifuate WCB. Hata ukikosa WCB unaifuata hata Konde Gang. Ukikosa Konde Gang unafuata King Music. Leo ni hizi hizi hizi, zingine zinakuja taratibu taratibu, lakini lebo King Music, Konde Gang, WCB. Ila mimi kwenye maisha yangu WCB namba 1, Konde Gang naiweka kama Urusi na
Ukraine.
not Ukraine.
Konde Gang ni kama Urusi na Ukraine.
Mechi ya mwisho leo ilikuwa anacheza kombe la dunia, mechi gani? Wewe unavyojua.
Sharo. Sharo.
Ah?
Sharo. Bwana kuna
Mechi ni ngumu hiyo, ndio maana umeona amedraw. Ah, maisha.
Sharo, kuna swali langu ambalo mimi nilikuwa nimeplani leo nikuulize bwana. Dayo ni msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana. Na video yake ya Handsome alizungumza vitu vingi sana juu yako bana, na akacomment kabisa kwamba Sharo namshukuru sana kwa mavazi mazuri aliyonipatia mpaka kwenye video nimeng'aa. Umekuwa ukisupport sana vipaji vya wasanii ambao wanaanza, Dayo na wengine. Shukrani zao wengine zimekuwa sio nzuri kwako. Kwako Sharo, tunataka tumzungumzie Dayo.
Bro, nisikilize kwanza, kuna kitu mwakiongea kwamba shukrani zingine kwenye maisha yangu labda sio nzuri, nisikilize. Wewe kwa mfano mimi nikusaidia wewe hata kesho. Unatoka kwenye TV fulani ikikusaidia mimi unakuja dukani kuvaa kwa sababu hapo bado hujapendeza. Ila ukija dukani next time mimi nitakupendezesha. Nisikilize. Mimi niko real kwenye maisha yangu. Wewe mimi nikikusaidia baadaye ukinikataa, I know utakuwa umenikataa na nafsi yako. Mimi maisha yangu nishamaliza. Mimi nitake nini? Nimejenga. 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 Unajua Bongo Flava wako hivi au watoto wakioga masters wa Dar es Salaam hiyo wanaambia wewe alikuwa na popo anakula bata, amejenga. Nimejenga na nyumba na magari na nini nakula na bata. Na hela mfukoni nazo, nimetumia saizi ninavyotoka hapa. Naongea saizi ni saa 10 na pocket money mbaki kama 900,000. Mtake nini? Mimi najenga, nimejenga na magari, na beti kwenye maisha yangu. Beti na beti kama kawaida, kama Baba Levo. Mimi na beti mipira.
Tuongee sana, usio kutafutia watu wengine wakaja kutuibia.
Nikifika ndani nanunua maenes anytime. Kwa hiyo mtu akitokea ni snitch kwa maisha yangu, is up to you, nimsaidie mtu apambane afanikiwe kwenye maisha yangu. Bro, mimi nimesupport wengi, ndio maana hata Dayo kaniongelea mimi kwenye video yake. Nilikuwa sijui ndio unaniambia.
Alicomment kabisa hiyo.
Mimi Billnass video zake sasa hizi anaposti na mpenzi wake, anaposti Billnass, anaposti yuko na mpenzi wake Nandy, wana enjoy outfit zote nazingatia mimi.
Sio Billnass, kwa kifupi wasanii wote Tanzania wanatusupport na sisi tunawasupport.
Dayo kafanya handsome yuko na Young Lunya, mimi ndio nimezingatia chini mpaka juu.
Hakuna kampuni yoyote Tanzania ya nguo inatuweza sisi.
So elewa.
Si kwa uchawi, si kwa hela, si kwa chochote kile.
Afu mimi sidili na hela.
Sisi ni kiboko.
Mimi nadili kwa support watu.
Hatutaji majina yoyote yule.
Unaelewa? Mimi kwa maisha yangu na support.
Sisi ndo namba moja Tanzania.
Mimi
Charlotte Freestyle the number one Tanzania.
na support kwa end of the day of the day. Wewe tamba unavyojua wewe, lakini sikize. Biashara duniani namba moja. Biashara na kuhakikishia.
Yeah.
Kama kuna msanii akinichukia is up to you.
Huyu halali huyu.
Biashara namba moja duniani yenye mafanikio.
Hapa nyinyi mnaondoka, wewe kulala. Aenda ofisini kutoka.
Ukiwa unafanya industry afu ukiwa unafanya biashara, biashara ina nguvu.
Daja shida mwenyewe dukani.
Biashara ina nguvu.
Wewe kuona hapa.
Industry unaweza kuweka namba pili, namba mbili kwa sababu sasa hizi industry ndo wanatoa mafao.
Vijana siku hizi mafanikio kidogo tu analala. Mafanikio kidogo analala. Mafanikio kidogo tu analala.
Unaenda kwa digital fulani, unaenda kwa media fulani unapata mafao na sio unajua.
Halali huyu. Anaiogopa kesho yake.
Lakini si wote tuna mafanikio. Yaani mimi ukiniambia kujenga, mimi ni mdogo, nimezaliwa 97, nimejenga na magari. Sasa leo wewe mimi nikusaidie utoke alafu nisumbue mimi. Sio kweli yani.
Unaachana nao. Inatosha, naomba inatosha, inatosha. Inatosha! Ni ujinga, inatosha.